Wakazi wa eneo la Sango, eneo bunge la Kiminini, wanalalamikia barabara mbovu msimu huu wa kuvuna. Wakazi hao wanasema wanalazimika kutumia pikipiki kutoa mazao yao shambani, jambo ambalo linawagharimu zaidi. Collins Shitiabai sasa anazungumza na baadhi ya wakulima.
Hapa katika kaunti ya Trans Nzoia kama ujuavyo ni msimu wa mavuno na wakulima wanang'ang'ana kuondoa mavuno mahindi yao shambani kabla mvua kuendelea kunyesha. Japo wameweka jitihada hizo kuhakikisha kwamba wanatoa mazao shambani, barabara mbovu pia ni mojawapo ya kero kwao, na wanaitaka serikali ya kaunti ikishirikiana na serikali ya kitaifa kurekebisha barabara. Hapa nilipo ni katika eneo la Sango, katika shamba la ujumla la aliyekuwa waziri msaidizi Burudi Nabwera, na inasemekana kwamba wale wakulima ambao wanaondoa mazao yao shambani kama kilomita 15 hivi katika barabara hii wanapata shida sana na wanalazimika kutumia bodaboda ili kuondoa mazao yao shambani, swala ambalo linachelewesha zoezi hilo muhimu. Na mapema nilikuwa nimezungumza na baadhi ya wakulima katika eneo hili na wanaotumia barabara hii ya Sango walikuwa na haya ya kusema.
Mimi ikiharibika vile imekuwa hivi, hata kutoka ni shida. Nilikuwa na mgeni hapa na amekuja na gari, ilimbidi alale siku 3 bila kwenda kwa sababu huku barabara imeharibika. Silaumu wale ambao wamefanya hii kwa sababu barabara ilikuwa imeshindika kabisa, haipitiki. Hata ikabidi wale watu wa ng'ambo wakaona pengine wakifanya kazi hii itafanya wale ambao walitengeneza warudi kuitengeneza.
Area hii ni area mzuri ya mazao, ni area ambayo imekaliwa na watu wazuri, watu wakubwa, lakini shida ambayo tuko nayo ni barabara. Hatuwezi tukapeleka mazao yetu sokoni kwa sababu ya barabara. Watu ambao wanatusaidia watu wa pikipiki, lakini kuona ya kwamba ukoteshe trakta ama gari ibebe mazao yao haiwezekani. Kwa hivyo tumekuwa na changamoto, na hata vijana wakakasirika siku ingine wakacha wakachimba mtaro kwa hii barabara kuharibu tena, hata sasa ikawa ngumu, gari haiwezi ikapita.
Wewe mtu ya pikipiki unaomba serikali. Japo watu wa pikipiki pia ndio wanatumia barabara hii kwa ukubwa sana. Miezi miwili iliyopita wahudumu wa bodaboda walifika kwenye barabara hii wakapata ni mbovu, wakachimba mitaro ili kuishinikiza serikali ya kaunti iweze kujenga barabara hii, lakini miezi miwili baadaye hakuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa. Hivyo basi ni wakazi ambao wanalalamikia serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa kuja pamoja ili kuwawezesha kuondoa mazao yao shambani kwa haraka bila kutatizika na barabara mbovu katika eneo hili la Burudi Nabwera, kijiji cha Sango, eneo bunge la Kiminini. Kutoka kwangu bado naendelea kufuatilia taarifa hii. Mimi ni Collins Shitiabai